Nyanyua, nyanyua juu, nyanyua juu, nyanyua juu. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Toka machozi na nyota yake. Simama dada. Simama, niangalie, niangalie. Niangalie. Look at me, look at me. Look at me. Nyanyua. Niangalie. Kuanzia leo nimekufungua tena. Nimekufungua tena. Na unampenda Mungu, usimwache Mungu, sawa? Endelea kumpenda. Nimekufungua tena. Nimekufungua tena. Jina lako liko wapi? Hebu nipe, leta karatasi na daftari hapo. Na kalamu. Kama sio wewe ninge nyota yako iko sawa. Nilikwambia ngapi?
Haujawahi kunitambua baba.
Ah, ziko tano, uko na nyota nyingi. Umepelea nyota mbili tu.
Baba, nashukuru zote.
Una nguvu kubwa sana. Yeah, yes, hata wewe ziko nyingi sana sasa hivi, ziko sita. Yaani nyota zako zinaongezeka sana. Huyu hapa ana nyota sita pia. Ngoja, iko wapi hiyo nani yako? Margaret. Unamjua?
Margaret alikuwa rafiki yangu zamani.
Wewe andika Margaret. Margaret. Kodoa jicho. Umeandika Margaret?
Ndiyo.
Alikuwa rafiki yako zamani.
Ndiyo.
Mmewahi kushare mtu?
Hapana.
Una uhakika?
Ndiyo.
Wewe dada. Unajua?
Alikuwa ni mtoto
Unamjua Nuru?
Nuru.
Ah.
Ndiyo.
Ni nani wako?
Nilikuwa na stationery yangu na alikuwa anashona masweta karibu na stationery. Anashona masweta karibu na mimi nilipokuwa Ndiyo.
Alikuwa ni msichana. Nuru, andika. Nuru. Sikia eh? Sikilizie jenerali anapochambua taarifa za habari za watu. Nuru tayari?
Ndiyo.
Christina, Nuru na Margaret.
Ndiyo.
Margaret alikuwa rafiki. Nuru naye hivyo hivyo hapo pembeni ulipokuwa unafanya kazi.
Ndiyo.
Nuru naye alikuwa anashona sweta.
Ndiyo.
Okay. Andika Pendo. Pendo. Tayari na Pendo.
Ndiyo.
Pendo, unamjua?
Ndiyo.
Ni nani wako? Na alikuwa anashona nini?
Alikuwa mfanyakazi wa stationery ambaye alikuja akahamia kutoka stationery, mfanyakazi wa stationery.
Haya. Alikuwa mfanyakazi wa stationery.
Ndiyo.
Good. Wako wangapi hapo?
Wanne jumla.
Wako wanne, mko wanne. Naona katika ulimwengu wa roho, naona nyota yako inafanana na ya hawa wasichana, na nilipoangalia hawa wasichana wamewahi kuwa karibu na mpenzi wako wote.
Mume wangu.
Mume wako ni mume wako eh?
Ndiyo.
Sio
Hatujafunga ndoa lakini ni mzazi, tumesema ni mume wangu.
ni mume wako huyo, si uko naye?
Ndiyo. Ndiyo.
Mume wako kipenzi, mume wako kipenzi, huyo Margaret, huyo Nuru, huyo Pendo na wewe Christina mnafanana. Nyie ni kama wake zake. Niambie, wewe hujawahi kumkuta na kuongelea kuhusu na Pendo akiwa na mume wako?
Ilishakuwa hivyo, tushatokea mpaka ugomvi kwa sababu ya huyo mume wangu.
Nasema Pendo unapomjua Pendo hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mume wako.
Walishawahi kuwa hivyo hao.
Wamewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Ndiyo.
Okay, na ukajua.
Ndiyo, nilijua.
Okay. Hapo ndio nyota yako ilihama. Na ndio maana kuna maombi nataka nikuombee special hapa. Ndio maana nimezitaja hizo nafsi ambazo zimeharibu maisha yako. Wewe haukuwa hivi na nyota yako sio hii.
Naomba unisaidie baba.
Yaani nyota yako ni kubwa, lakini Pendo ndio mdhoofishaji mkubwa na Nuru ambao mlikuwa wote sehemu moja hapo karibu. Alafu na huyu mume wako akija pale alikuwa na hela hela, anatembea na wale wote, na akaja akakufukuza wewe kwenye stationery.
Ulifukuzwa kwenye stationery au
Ndio, baada ya huyo Pendo kuingia pale.
Pendo ndiye aliingia pale? Baada ya Pendo kuingia,
Pale kwenye stationery.
Pendo alipoingia kwenye stationery, wewe
Nikatolewa na mume wangu.
ukatolewa na mume wako. Alikuwa anataka chance kwa sababu Pendo amekuwa naye na wale wengine. Sasa mimi Mungu ananionyesha hiyo siri. Mungu akaniambia usimpite huyu dada, maana ana nyota kubwa lakini ilipotea. Nataka nikupe nyota leo. Na haya usimwambie mume wako. Achana na mambo ya ugomvi. Nakupa nyota. Mungu amekupa hii siri ili upate nyota. Pendo sasa hivi ana stationery.
Ndio.
Si ana stationery Pendo leo?
Ndio, na stationery imekuwa ya kwake tayari kwa ndio.
Moja kwa moja amepewa. Na wakati stationery ilikuwa ya kwako.